Siku sita za maajabu jijini Dar es Salaam zilikuwa ni siku za aina yake katika jiji hilo na vitongoji vyake, kushuhudia nguvu za Mungu kupitia mtumishi wake Nabii BG Malisa. Maelfu ya wakazi wa jiji hilo kutoka kila kona walijitokeza kwa wingi, mfano wa kumsubiri Mwokozi kama nyakati za Biblia waliposikia Yesu anapita. Watu walijawa na shauku ya kupokea upako kutoka kwa Mungu kupitia mtumishi wake Nabii BG Malisa. Kila aliyefika uwanjani siku hiyo alikuwa na shauku ya kusikiliza nini ambacho Mungu atasema naye kupitia kinywa cha nabii wake. Pamoja na giza kuingia, bado watu waliendelea kukaa katika uwepo wa Mungu. Hakika uwepo wa Mungu ulikuwa sio wa kawaida siku hiyo, kwani baada ya neno kutoka kwa nabii, kila aliyekuwa amefungwa na nguvu za giza alifunguliwa. Katika tukio lisilokuwa la kawaida lililowashangaza wakazi wa jiji hilo, katika mkutano huo wa siku sita za maajabu, mama mmoja aliyekuwa hawezi kutembea huku madaktari wakisema anasumbuliwa na kansa, mama ambaye alikuja akiwa amebebwa kwenye godoro huku ndugu zake wakiwa wamekata tamaa, baada ya maombezi ya kinabii kutoka kwa Nabii BG Malisa, mama huyu alitoka kwenye godoro na kuanza kutembea.
Mama aliyekuja na godoro anainuka. Mama aliyekuja na godoro anainuka. Mama aliyekuja na godoro anainuka.
Huya! Huya!
Mama aliyekuja na godoro anainuka.
Huya!
Mama aliyekuja na godoro anainuka.
She came while she couldn't walk, but now she can walk.
Aliyekuwa amekufa amefufuka.
This is awesome.
Aliyekuwa amekufa amefufuka.
This is powerful.
Huya!
This is great.
Kafufuka.
Mpandishe juu.
There is a lady here.
Kafufuka.
She came while she couldn't walk, but now she can walk.
Miezi mitatu, miezi mitatu. Ana kansa. Ana kansa. Miezi mitatu alikuwa hawezi kuinuka.
She came here while she couldn't walk, but as you see, the mattress is lifted up and she can walk on her own.
Alikuwa hawezi kuinuka. Alikuwa hawezi kuinuka. Leo anainuka.
This is a miracle. This is awesome.
Hata watoto wake wanalia machozi. Watoto wake wanalia machozi. Ni maajabu yametokea. Mtu alikuwa hawezi kuinuka miezi mitatu. Oh, alikuwa amekufa leo kafufuka. Alikuwa na kansa leo amepona.
Sema ilikuwaje?
Miezi mitatu ana kansa. Alikuwa hawezi kuinuka.
Nani jirani yako?
Binti yake huyu hapa, mwingine huyu hapo.
Eleza, eleza, eleza.
For 3 months, she was suffering from cancer and she couldn't walk.
Nini kimetokea?
But what a miracle. She can walk now.
Hebu elezea nini kimetokea?
Bwana Yesu asifiwe.
Tulia, tulia keyboard.
Bwana Yesu asifiwe.
Nini kimetokea?
Huyu ni bibi yetu tumemleta.
Kwa sauti.
Huyu ni bibi yetu tumekuja naye kwenye maombi. Sasa alikuwa hana nguvu, amelala tu.
Alikuwa hawezi kutembea na amemleta na godoro.
Ndio. Ndio.
Nini kimetokea baada ya maombi?
Sasa baada ya maombi akasema naomba mniinue. Akamwambia hao wahudumu nasikia kukimbia.
Ha?
Anasikia?
Anasikia kukimbia.
A man of God was praying.
Basi akasema twende tumpeleke kule mbele.
She was feeling like running
Eh?
Ndio tukaja naye mpaka hapa.
and being released.
Nini kimetokea?
And as you see her, she's in front of us, waving
Ameweza kutembea.
Anaitwa nani?
and
Talikisi.
Imetokea
rejoicing for her miracle.
Anaishi Iringa.
For 3 months, she had been
Iringa.
Ndio.
suffering from cancer,
Wewe unaishi wapi?
Hapa Dar es Salaam.
and now she's
Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline.
healed.
Tembea mama, tembea sasa. Tembea kwa jina la Yesu. Usiogope, tembea, tembea. Tembea mwenyewe. Sema asante Yesu.
Now she can walk. As you see, she's free, she's healed.
Sema asante Yesu. Sema asante Yesu.
She came here while she was lying on the mattress, but now she can walk.
Sema asante Yesu. Sema asante Yesu.
This is a miracle.
Sema asante Yesu.
This is a miracle.
Tembea, geuka, geuka.
This is a miracle.
Geuka. Miezi mingapi ya mgodoro hii?
She came here while she couldn't walk. For 3 months, she was suffering from cancer.
Sema amina. Huu ni upako wa ajabu. Sema amina. Nguvu ya Mungu ukiruhusu inakuja. Mama akasema nasikia kukimbia. Nasikia kukimbia. Angalia anakimbia sasa. Huyo! Huyo! Sema imani. Sema imani. Sema imani. Sema imani. Power! Power! Uko tayari kupokea na wewe? Uko tayari kupokea na wewe? Haitarudi tena. Miguu itatiwa nguvu kuanzia leo, hata lala tena. Uti wa mgongo utatiwa nguvu. Atakuwa mama mzee ambaye hana magonjwa. Sema amina. Haitarudi tena. Roho ya athma. Nasikia jina Brian. Kuna mtoto anaitwa Brian, amesumbuliwa na roho ya athma. Omba mama yako mzazi, pita mbele. Brian, pita mbele. Athma hii ni roho ya kurithi. Nimesema Brian, nikasema kuna mama mtoto wako anaitwa Brian, anasumbuliwa na roho ya athma. Naomba mtoe hapo, mrushe huko chini. Brian, naomba usibahatishe jamani. Amina. Roho Mtakatifu anachonionyesha kama kuna mama mtoto wake anaitwa Brian. Amina, anasumbuliwa na athma. Pita mbele. Mtoto wako
Anaitwa Brian na asthma.
anasumbuliwa? Si ndio huyu nimemsema hapa. Ana athma.
Asthma.
Inua mikono yako juu. Shantarapa. Roho ya athma. Aha. Come on! Muinue tena apokee full dose. Hii inaitwa full dose. Sema amina. Weka mikono yako juu. Athma. Ona nguvu ya Mungu inavyopita hapo. Hii nguvu inamgusa mtoto wake. Yes. Funguka. Funguka. Chini. Mwache hapo chini. We nani? We nani? We nani hapa? Sema tayari. Muinue. Wangapi wanampa Yesu makofi? Ameshapona. Haitarudi. Wacha nithibitishe, wacha na kipimo hapa. Kama haipo nikiweka hivi hautaanguka. Lakini kama bado ipo utaanguka. Madaktari si wana ma x-ray, ma echo na mimi na za kwangu. Sema amina. Sasa mbona unashangaa? Wacha niweke nijaribu. Amna. Umeshapona. Yesu makofi.
Mimi naitwa Eva Swai, natokea Gongo la Mboto.
Angalia mbele kabisa kule. Unaitwa Eva Swai.
Eva Swai.
Unatokea?
Gongo la Mboto.
Shida ilikuwa nini?
Shida ilikuwa mtoto alikuwa na asthma.
Mtoto ana asthma.
Ndio.
Nini ilikuwaje jana?
Jana mimi nilikuja nimechelewa sana.
Ulichelewa sana.
Nilichelewa sana, nilikuwa kazini. Sasa nilivyofika kule nyuma, nafika tu hivi ndo nataja kuna mtoto anaitwa Brian.
Mtoto.
Ndio, anasumbuliwa na asthma.
Nimesema Brian, nikasema kuna mama mtoto wako anaitwa Brian, anasumbuliwa na roho ya asthma. Naomba mtoe hapo, mrushe huko chini. Brian, naomba usibahatishe jamani. Amina.
Roho Mtakatifu anachonionyesha kama kuna mama mtoto wake anaitwa Brian. Amina, anasumbuliwa na asthma. Pita mbele. Mtoto wako
Anaitwa Brian na asthma.
anasumbuliwa? Si ndio huyu nimemsema hapa?
Yaani mchungaji, saa hiyo hiyo ndo nilikuwa nimefika.
Ndio saa hiyo hiyo nimefika. Na unasikia neno linatajwa juu yako.
Ndio, nikasema, nikamwambia Mungu japo nimechelewa lakini sitarudi kama nilivyokuja. Nikasikiliza, ukaita mara ya kwanza wakatokeza watu wawili. Ukasema hapana, kuna mama mmoja mtoto wake anaitwa Brian yuko kule nyuma. Nikasogea mpaka katikati nikawa nimesimama. Mara ya tatu ulivyoita ndio nikaja. Nilipofika hapa mbele ndio ukaniombea nikaanguka.
Ukaanguka. Oho, watu.
Lakini mtoto anaendelea vizuri, amelala vizuri.
Mtoto sasa anaendelea.
Mchungaji alikuwa anahangaika, anaweseka, yani halali kabisa usingizi.
Hebu mnyanyue Brian. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Anaogopa umati wa watu. Unaamini shida hiyo imeisha kabisa?
Imeisha kabisa mchungaji.
Amen. Eleza.
Here we have another lady, and this is what we call the accurate prophecy. This lady, she was just getting into this field, and a man of God singled her out, and she said unto her that she's having a child who is suffering from asthma.
Mlete hapo, muelezee hapo.
And before she came to see a man of God, another two people came before her. And that man of God still was in that prophecy, and he singled this lady out, and she prayed for her, and she was falling down. As we see now, the prophecy came to pass. This child here, he's completely healed. Yesterday, he just slept good. Before, he was experiencing a nightmare and he couldn't sleep good. But because of the prophecy, he's completely healed.
Sema power.
Say power.
Nyosha mikono yako juu. Sema, oh my God. Nini kimetokea?
What's happened?
Sema power.
Power!
Ah, mambo ya ajabu. Mimi nilikuwa najiandaa kumbariki aondoke, sasa nashangaa.
This is amazing thing. I was about to bless her.
Sema power.
Power, power.
Unajua kuna mambo mengine huwezi kuyaiga. Sawa sawa. Hivi ni vitu vinatokea hujajiandaa wala hujamuombea mtu.
There are some of things you cannot copy or imitate to do. These things happen.
Mwache.
You have not prepared to do, but happen.
Huo ni upako wa kupita kawaida. Sema amina.
This is the extremely anointing.
Na hii ni ishara kwamba leo kumeiva, leo kitaeleweka leo.
And this is the sign that the fruit is ripe.
Nasema ishara hii ni ishara kwamba leo upako umemwagika mahali, leo ni mafuriko.
This is the sign that the anointing is overshadowed in this place.
Kama unaamini sema ndio.
If you believe, say yes.
Majini ya baharini
Every marine spirit,
yaliyomzuia binti huyu asiolewe.
those who have been resisting this lady to not be married,
Aha, tayari ninashusha moto.
I call upon fire.
Haraka.
Fire.
Haraka.
Fire.
Majini ya baharini
Every marine spirit,
yaliyomzuia yule kaka asioe,
those who have been resisting that man to get married,
achia haraka.
release that man.
Achia nyota yake.
Set him loose his stars.
Achia nyota yake.
Set loose his stars.
Majini ya mahaba.
Every marine spirit,
Majini mahaba.
every marine spirit,
Majini mahaba
every marine spirit
yaliyovuruga ndoa.
that has been misunderstanding in the marriage, that has been separation in the marriage,
Yaliyovuruga ndoa. Yanayovuruga huduma zao.
that has been bring mess up in their ministry.
Haraka mwachie binti huyu.
Set loose that lady.
Mwachie binti huyu haraka.
Set loose that daughter.
Haraka.
I command you, set loose.
Mwachie mwanamke yule pale.
Set him loose.
Haraka msaidie mama hapa. Moto unapita hapo.
The fire is passing through.
Majini ya baharini.
Every marine spirit.
Mlete mama huyu hapa, huyu.
Bring to me that lady, please.
Njoo, panda juu, panda juu.
Bring her to me.
Fungua macho yako.
Open your eyes.
Tulia, tulia. Wewe nani? Wewe nani? Wewe ni nani wewe?
Who are you?
Tuko Waarabu wengi wengi.
Tulia, tulia.
Waarabu, Waarabu tunatoka Maka.
Wewe ni nani? Mshike mkono. Mmetoka wapi?
Where are you coming from?
Kazi yenu nini?
Wala tunafanya nini?
What is your mission?
Mfanyaje?
Kinyume na maumbile.
Tulia.
Tunamuiba mume wake, tunamuingilia.
Stay calm in the name of Jesus.
Njoo, fungua macho.
Tunamuiba mume wake, tunamuingilia.
Fungua macho yako.
Tunamuiba mumewe.
Njoo, njoo. Sogea hapa, sogea hapa.
Tunamuiba mumewe.
Wewe ni nani?
Anajua mumewe, kumbe sio Majini mahaba.
Majini.
Oh, tumefunga uzazi. Hapana maelewano ndani ya nyumba yake. Hapana, hapana, hapana. Tumemharibu kwa siku nyingi, afanikiwi. Ni tajiri mkubwa huyu unayemuona hapa mbele yenu. Ni tajiri mkubwa.
Nyota yake iko wapi? Nyota yake iko wapi?
Imefichwa, imefichwa.
Iko wapi?
Imefichwa, imefichwa, imefichwa. Hapana.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Hapana, Hapana, mimi jini kubwa sana.
Wewe ni nani? Haya,
Jini kubwa sana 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 sana.
Leo ni mwisho. Leo ni mwisho.
No.
Leo ni mwisho.
This is your last day.
I say no.
Kwa nini? Why?
Why?
We are married.
Why?
Yeah, we was married.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Moto.
Fire.
Moto.
Hayatarudi.
And you not come again.
Hayatarudi tena. Wangapi wanasema amefunguka?
How many say she's delivered?
Sisi ni Mwarabu, Mwarabu, eti no.
We are Arabians. No, we won't go.
Eti no.
You say we won't go. We are Arabians. Wajinga nyie.
Foolish.
Nyie wajinga nyie.
Sogea hapa.
Come forward here.
Fungua macho yako.
Open up your eyes.
Unaitwa nani?
What is your name?
Grace.
Unaitwa?
Grace.
Mbona umesema wewe ni Mwarabu?
Why do you say you are Arabian?
No.
Unakumbuka ulichosema?
No.
Do you remember what you said?
Ukumbuki?
I don't remember anything.
Kwa nini ukumbuki?
Sogea hapa. Wewe ni nani? Wewe
Who are you?
Wewe ni nani?
Who are you?
Sogea, sogea. Niangalie macho, niangalie
Look unto my eyes.
Hautarudi.
You will not come again upon your life. I want all of these people.
Unaitwa nani?
What is your name?
Nini kimetokea?
What happened to you?
Umesema kwamba umemfunga asizae.
Ndio.
You say that you have tied her berry.
Haujui.
Lakini mimi niliolewa mara kwanza miaka 10. Yule mwanaume tukafarakana tukaachana. So sikuwahi kubeba mimba. Nimeolewa na mwanaume mwingine. Nimekaa kwenye maombi nikapata mimba mbili zikatoka.
Zikatoka.
Pasipo sababu za
Wewe umesema ni Mwarabu wewe.
Hapana.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mluguru.
Mguu?
Morogoro natoka.
Morogoro. Utazaa sasa. Mpese makofi na vigelegele. Haitarudi tena. Naomba msaidie.
Pamoja na giza kuingia, mamia ya watu walikuwa na kiu ya kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao ili waachane na kumtumikia Shetani. Baadhi yao walitoka mbele kumpokea Yesu kwa machozi baada ya kuteswa muda mrefu na Shetani.
Sasa unafahamu kabisa wewe hujaokoka na kwenda kumalizia na kuwaleta watu kwa Yesu Kristo. Unafahamu hujaokoka na shuhuda ziko nyingi sana hapo. Tutatoa ushuhuda. Hujaokoka. Ukumbuke kabisa maisha yana mwisho. Kila mtu ana mwisho.
Here man of God is calling for those who are not born again to receive Christ Jesus as a personal savior of their life.
Mwanadamu ana mwisho. Kumbuka kabisa kwamba roho ya mwanadamu huwa haifi, kinachokufa ni mwili. Kama hujaokoka basi utaenda mahali pabaya. Lakini kama ukimpa Yesu Kristo maisha yako, ukifa utaenda mahali salama. Unafahamu sauti hii? Hawezi kujua kesho utakuwa wapi. Usije ukanilaumu kwamba sikukueleza ukweli. Naomba nikuambie wazi, njia ni Yesu Kristo. Unafahamu hujaokoka kabisa, huna uwezo kushinda dhambi. Naomba uje mbele mara moja ukikimbia, nikuongoze sala ya wokovu, ili siku ya mwisho utakapoondoka katika ulimwengu huu uende mahali salama. Kila mtu ana siku yake. Kila mtu atakufa. Hata kama ukiishi miaka 100 utakufa. Naomba usije tu kwa bahati mbaya, usije tu kwa kawaida. Kumbuka kabisa, roho yako haifi. Ukifa katika dhambi, hakuna sala ya kukuombea itakayokuponya. Ombewa kabla hujafa. Unafahamu kabisa wakati tunaimba wimbo nimekubali kumfuata Yesu. Endelea kuja. Endelea kuja.
As you see, people are coming to give their life to Jesus.
Endelea kuja.
And this is amazing. People are running.
Imba kwa sauti.
Running, come to Jesus.
Endelea kuja tu kila mahali.
Sitarudi, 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 rudi, sitarudi nyuma, rudi, sitarudi nyuma mimi, sitarudi,
Msalaba mbele,
dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi, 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 sitarudi.
Inua mikono yako juu. Naomba sikiliza, wakati wa Nuhu walifanya mchezo. Kila mwanadamu ana mwisho, na njia ni Yesu Kristo peke yake. Hakuna njia ingine. Hiyo ndio njia ya wokovu.
As you see, our dear viewers, a man of God is calling people to come to receive Jesus Christ.
Ukifa leo katika dhambi utaenda wapi? Nimekuhubiria miujiza ndio, lakini muujiza mkubwa, the greatest miracle is salvation. Muujiza mkubwa kuliko yote ni kumfanya mtu muovu au mtu mwema.
And the man of God is saying a greatest miracle is to receive salvation.
Hiyo ndio kazi kubwa hapo.
And wherever you are viewing this program, if you are not born again, you are not saved, you can join your faith together with these people.
Na hiyo Yesu anaiweza pekee. Sema amina. Uko tayari kumpa Yesu maisha yako kuanzia leo? Dhamirie kama Mungu, nimetenda dhambi miaka mingi, sasa basi. Dhambi zinaua.
While you believe there is something is going to happen.
Watu wanaambiwa kuna ukimwi na uacheni zinaa, lakini hawawezi kuacha. Japokuwa kuna ukimwi, lakini watu hawawezi kuacha kwa sababu hawana nguvu. Yesu akamwambia Kornelio, aliyezaliwa kwa mwili amezaliwa kwa mwili, lakini kilichozaliwa kwa roho ni kwa roho. Sema amina. Inua mikono yako juu nikuombee sasa. Tena napenda vijana kama wangeokoka. Hii dunia ina majaribu mengi ndugu yangu.
Wherever you are, you can join with us in this prayer.
Kama una Yesu hutafika mbali. Kama sio Yesu nisingefika hapa.
And we do believe that there is no limit.
Nikiwa na umri wa miaka 12 niliokoka.
God's power is unlimited.
Watu walinicheka sana.
Wherever you are, wherever you are viewing this program, you can receive this gift of salvation.
Watu walinicheka tunasoma shule ya msingi. Wakanicheka, lakini leo wanaonicheka wananishangaa.
You can receive this gift of salvation.
Huwezi kumpa Yesu maisha yako kabaki jinsi ulivyokuwa. Wokovu na vita, majaribu ni mengi. Kuna mambo utayaacha, yatakugharimu, lakini utapata faida mara 100. Inua mikono yako juu. Sema kwa sauti kubwa kabisa na kwa imani, sema, ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
You can join with us in this prayer.
Roho yangu inanishuhudia kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Mpendwa mtazamaji, kwa Mungu hakuna umbali.
Ee Bwana Yesu, nipe nguvu ya kuacha mambo mabaya.
Popote pale ulipo, mkono wa Mungu unaweza kukufikia.
Nipe nguvu ya kuacha mambo maovu.
Fatana na Nabii BG Malisa akiongoza mamia ya watu kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Kwa akili zangu nimeshindwa. Nipe uwezo. Nipe uwezo wa kushinda dhambi.
Nawe fatana naye katika sala hii ya toba, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Kuanzia leo, kuanzia leo ninakuruhusu uingie ndani ya moyo wangu.
Karibu.
Sema kwa sauti kubwa kabisa na kwa imani, sema, ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
You can join with us in this prayer.
Roho yangu inanishuhudia kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ee Bwana Yesu, nipe nguvu ya kuacha mambo mabaya. Nipe nguvu ya kuacha mambo maovu. Kwa akili zangu nimeshindwa. Nipe uwezo. Nipe uwezo wa kushinda dhambi. Kuanzia leo, kuanzia leo ninakuruhusu uingie ndani ya moyo wangu. Ee Roho Mtakatifu, nigeuze, nigeuze. Ondoa roho ya uovu, ondoa roho ya uovu, ondoa asili ya kibinadamu. Ingia ndani yangu Roho Mtakatifu. Kuanzia leo nikutumikie maisha yangu yote. Nipe kiu ya kukupenda, nipe kiu ya kusoma neno lako, nipe kiu ya kuhudhuria ibada. Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote na mamlaka zake zote. Kuanzia leo, Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu. Nipe nguvu ya maombi, nipe nguvu ya maombi, nipe nguvu ya utakatifu. Kuanzia leo nimeokoka.
Bwana Yesu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, lifuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Naokoka kuanzia leo. Amen. Tayari umeshaokoka tayari. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaamini kabisa kipindi hiki kimeyabadilisha maisha yako. Umeona jinsi ambavyo Mungu amekuwa akifanya kazi ya ajabu sana katika uwanja wa Biafra. Hiyo sio kazi ya mwanadamu, hiyo ni kazi ya Mungu bila shaka. Umeona nguvu ya Mungu iliyofanya kazi, umeona jinsi ambavyo watu walifunguliwa, miujiza iliyotokea pale uwanjani. Basi bila shaka ile nguvu ambayo iliwagusa wale itakugusa na wewe, kwa sababu Mungu hajabadilika. Lakini acha nikupe neno la kukufariji. Sio tu faraja, bali neno la kinabii. This is prophetic word for you. Kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 3. Isaya 14 mstari wa 3, neno ambalo litakuinua imani yako na neno la kinabii juu ya maisha yako. Anasema tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya taabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. My Lord. Angalia mstari wa 4. Utatunga mithali hii juu ya mfalme wa Babeli. Babeli manake ufalme wa giza, shetani, na kusema jinsi alivyokoma mwenye kuonea, jinsi ulivyokoma mji ule wenye jeuri. Haleluya. Mungu anasema wazi mstari wa 3, anasema tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya tabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Mungu anaahidi kwa habari ya raha. Mtazamaji ambao unaniangalia kwenye televisheni yako, huenda umelia miaka mingi sana. Huenda umekuwa katika taabu kwa miaka mingi sana. Kitabu cha Isaya 14 mstari wa 3, Mungu anasema atakupa raha baada ya taabu. Huenda umekaa katika huzuni. Huenda umekaa katika huzuni, anasema atakupa raha baada ya taabu. Huenda umekuwa na taabu, labda taabu ya biashara, biashara haiendi vizuri. Umekuwa na taabu, labda taabu ya kupata ajira na upati ajira. Umekuwa na taabu ya kupata mtoto, umekuwa na taabu ya kuponywa ukimwi, umekuwa na taabu ya kuolewa, uolewe upate mume kwa miaka mingi. Mungu amekuahidi wazi kwamba atakupa raha baada ya taabu. Ungemshangilia Yesu kwa makofi na vigelegele, kwa sababu kila mtu ana siku yake kufunguliwa. Nikutie moyo, shika hili neno katika mwaka unaomalizia, mwaka 2010, unaomalizia mwaka 2012, shika neno la kinabii. Mungu atakupa raha baada ya taabu za miaka mingi. Sasa nataka nikuombee, lakini acha nikuombee kabla sijaendelea, acha nikuombee. Hebu jiandae sasa kupokea raha baada ya taabu. Uko tayari kupokea? Naamini kabisa umeshajiandaa. Upako uliotokea pale Biafra utakugusa pale. Nguvu ya Mungu haionekani kwa macho. Hii unaipokea kwa imani, unajiunganisha kwa imani. Hebu shika screen ya television yako ni kuunganisha na upako uliofanyika pale, uliotokea pale Biafra bila shaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wale ambao wana mateso, mateso ya kifua ya kuachie, mateso ya kifua kuachie, mateso ya kansa ya kuachie, nguvu za giza kuachie, katika jina la Yesu Kristo. Natamka uponyaji juu yako, tamka uzima juu ya tumbo lako, tamka uzima, mateso, nguvu za kiume zinarudi kwa upya. Haleluya! Nguvu ya Mungu inapita hapo juu ya maisha yako. Horipa sayaba, iko nguvu inatembea, nguvu ya Mungu isiyoonekana kugusa hapo uliko. Hebu chukua hatua ya imani. Huwezi kutembea, miguu yako ifunguke. Pokea nguvu ya uumbaji, mifupa ikae sawa sawa, mifupa ianze kuunganishwa kwa upya. Yes, nguvu ya Mungu inapita. Unaweza kuona jina Elizabeth. Unaweza kuona jina Elizabeth. Umekuwa na matatizo ya utasa. Hii ni miaka 5 haujawahi kuzaa kabisa. Mungu anaonyesha wazi katika ulimwengu wa roho, anakupa mtoto wa kiume. Mwakani majira kama utashuhudia mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Daudi. Kwa sababu ni Mungu na Mungu anayemtumikia ni Mungu mwenye nguvu ya ajabu sana. Nguvu ya Mungu inapita hapo. Yes. Hebu mshukuru Mungu sasa. Baba, sana kwa sababu umewaponya wote katika jina la Yesu. Amen. Amen. Naamini kuna kitu ambacho kimetokea tayari katika maisha yako. Hallelujah. Ninaamini kabisa umepokea baraka zote. Naamini kabisa umekwisha funguliwa na naamini kabisa maisha yako hayajabaki jinsi yalivyokuwa. Sasa nitoe matangazo wale watu ambao watu wanahitaji maombezi, Hapa Mwanza. Naomba moja kwa moja uweze kuwahi siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 kamili ili uweze kupewa maelekezo, alafu itakuwa baraka kubwa sana kwa ajili ya maombi ya Jumapili. Na kumbuka tangazo lingine, tarehe 21 mwezi wa 11, tarehe 21 mwezi wa 11 nitakuwa Dar es Salaam kwa ajili ya tarehe 21 itakuwa siku ya Jumatano, itakuwa na siku maalum ya kuvunja roho ya utasa. Kwa kama umekaa miaka mingi haujawahi kuzaa kabisa, utakuja siku hiyo pale wapi? Ni mahali pale shule ya Cornelius Girls. Unashuka, unapanda magari ya Tegeta, unashuka kwenye kituo cha Oilcom. Alafu unashuka pale, unaenda moja kwa moja karibia na mitambo ya IPTL. Utaulizia pale, utaelekezwa kabisa. Itakuwa ni siku maalum ya kuvunja roho ya utasa. Unaweza ukaona hilo bango ambalo hilo bango ni bango kubwa sana ambalo lina picha za wamama ambao hawajawahi kuzaa kwa miaka mingi. Sasa naomba usikate tamaa. Watu wananipigia simu, oh, mimi sijazaa miaka nenda miaka rudi. Moja kwa moja sasa chukua nafasi, chukua hatua ya wewe kuja pale Tegeta Cornelius Girls, hautabaki jinsi ulivyokuwa. Sema amina. Miaka yako ya mateso, miaka yako ya huzuni imekwisha katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Basi nikuombee baraka za mwisho. Bwana Yesu mbariki mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Baba, Isaya 14 mstari wa 3 itimie kwao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natabiri uzima juu yao, natabiri amani juu yao, natabiri ushindi juu yao. Mateso yasiinuke tena katika jina la Yesu Kristo. Amen.